Naomba unipeleke kwa mzee Kamilagwa.
Naenda dukani pale.
Naomba unipeleke kwa mzee Kamilagwa.
Bibi, chupa, chupa.
Wewe mzee Kamilagwa.
Chupa bibi.
Naomba unipeleke kwa mzee Kamilagwa.
Dada.
Mzee Kamilagwa.
Nyumbani.
Haya, twende.
Nyumbani.
Twende.
Mgeni wetu.
Eh, mimi mgeni wenu mimi.
Mgeni wetu.
Ndio.
Wetu.
Ndio.
Sawa. Mgeni wetu wewe.
Mimi mgeni wenu.
Sawa. Wewe mgeni huyu hapa amekuja hapa nyumbani, mgeni huyu.
Hapa ndo kwa mzee Kamilagwa.
Dada yako huyu.
Dada, hapa ndo kwa mzee Kamilagwa eh? Hapa ndo kwa mzee Kamilagwa.
Mgeni wetu, mgeni wetu huyu.
Wewe, umeniambia hapa ndo kwa mzee Kamilagwa, si ndo hapa?
Unasema
Hapa ndo kwa mzee Kamilagwa.
dada yako huyu hapa, dada yako.
Hapa ndo kwa mzee Kamilagwa hapa.
Unamtaka dada huyu hapa.
Dada, hapa ndo kwa mzee Kamilagwa.
Unamkataa mgeni wewe.
Ah, lipi? Ah, kwa elini mimi naondoka.
Dada wapi sasa mgeni wewe? Wewe unalopaya. Unalopaya wewe. Wote unalopa, unamkimbiza wageni.
Mzee nikikaa silali sili chakula kipiti. Yaani shida tu nikikuona yani mwenzako mimi moyo unafanya hivi. Sasa mbona kama unakuwa umeona jini akati mimi binadamu niguse niguse gusa mkono wangu. Gusa uone mkono wangu. Mimi nakupenda, nakupenda. Kia Mungu tena mimi nakupenda, nakutaka. Siku zote hizo nasumbua, naenda huku narudi, naenda narudi. Leo nimeenda saluni, nimenyoa, nimependeza, ili unikubalie na nakupenda kia Mungu tena. Mbona kama unakuwa umeona
Sasa hizi.
eh?
Sasa hizi. Habari zenu.
Unaomba kula?
Habari zenu. Hiki kijiji kina watu gani?
Mimi huyu nimekaa hapa namwambia nampenda, namtongoza hapa.
Hiki kijiji watu hawaeleweki. Huyu hasikii, huyu kiziwi, huyu bubu. Naulizia kwa mzee Kamilagwa.
Ah, sio huko, huyu anakudanganya.
Naulizia kwa mzee Kamilagwa.
Nisikilize kwanza mimi, nisikilize mimi, nisikilize mimi, wewe anakudanganya. Njia ya kutokea stendi huku hii. Huku naenda kupotea huku hakuna njia ya kutokea stendi huku napotea.
Nauliza kwa mzee Kamilagwa.
Ndio huku ukienda huku ndo unatokea stendi, magari yako mengi yanapaki pale.
Naulizia kwa mzee Kamilagwa. Ah, watu wa huku. Watu wa huku wanaumwa.
Sio huku, huyu huku anakudanganya huyu stendi huku.
Hiki kijiji kijiji gani?
Nisikilize mimi mzee.
Basi mimi naondoka.
Wewe umesikia?
Kwaheri.
Unaenda kupotea huko. Wewe umemwelekeza mwenzio vibaya, huku stendi hakuna, huku stendi huku. Ndio yule mzee unampoteza, yule mzee unampoteza stendi huku. Wewe unampeleka kule mwenzio anapotea kule. Tachane na sasa tunafanyaje? Mimi nakupenda mwenzio wake ya Mungu tena. Eh? Napata dhambi. Ndio unapata dhambi kwa Mungu, unanikataa mimi. Mimi mwenyewe binadamu. Shughuli naiweza. Kidogo tu tuondoke basi. Twende geto kidogo, kanipo tamu kidogo bwana, eh? Nakubali kirahisi, nenda kula mzigo.
Ndugu yangu, namshukuru Mungu nimekutana na mtu ambaye anaongea. Maana huko nilikotoka huko nakutana na watu yani hawaongei, wengine ni viziwi. Kwa hiyo nimepitia changamoto nyingi sana. Ila ndugu yangu, kuna mzee mmoja hivi bwana, mimi namtafuta kwa muda mrefu, anaitwa Kamilagwa.
Mzee Kamilagwa. Mimi mwenyewe mzee namtafuta sana. Maana nimetembea takribani huu ni mwezi mzima. Nipo njiani nikimtafuta mzee, lakini kila ninayekutana naye bwana ni kiziwi, hasikii, unaona. Lakini sasa bwana, mbona hichi kijiji bwana kuna changamoto.
Mimi mwenyewe nimekutana na issue kama hizo. Yaani kuna viziwi na mabubu. Sasa nashangaa hiki kijiji kina shida gani? Mbona watu wako namna hii? Najiuliza sana kwenye akili yangu mpaka nachoka. Lakini sasa ndugu yangu, mimi ngoja niendelee kupambana maana huyo mzee nina shida naye kweli. Yaani nina shida naye sana sana sana. Kwa hiyo mimi ngoja niendelee kumtafuta ndugu yangu.
Bwana, mimi mwenyewe jinsi nilivyopambana kumtafuta huyo mzee.
Ndio.
Bwana, ngoja nirudi tu nyumbani nikajipange upya.
Unaulizia duka la madawa?
Sio duka la madawa, naulizia kwa mzee Kamilagwa.
Huku hatutumii, tunatumia miti shamba, tunatumia miti ya shamba huku, hatutumii hizo dawa za madukani.
Naulizia kwa mzee Kamilagwa.
Mimi naitwa Agustino, naitwa Agustino.
Kumbe wote ni wale wale. Mimi naondoka bwana.